Heshima kubwa sana walionipa. Tumekuwepo hapa tangu jana tukisubiri kupokea matokeo ambayo leo yako dhahiri. Ninawashukuru sana wapiga kura wote wa jimbo hili. Kwa kura tulizopata ni nyingi sana, na sisi hatukustahili. Si kwamba sisi pengine tunaweza sana kuliko wengine, lakini tunawashukuru wana Mbeya mjini kwa kutuelewa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nichukue fursa hii, ndugu zangu, kuwashukuru wote waliohusika na huu mchakato. Umehusika katika mchakato wa ndani ya Chama cha Mapinduzi mpaka kufikia kura za maoni na vikao vyote vya Chama cha Mapinduzi ngazi zote vilivyohusika katika kuhakikisha tunafika siku ya leo, ninawashukuru sana. Lakini ningetamani niwashukuru kila kundi lililochangia mimi kufikia hapa leo, na pia kila mtu aliyechangia mimi kufikia hapa leo. Itoshe tu kwa sababu siku ya leo nazungumza kifupi, nitaweza kupata fursa ya kuzungumza kirefu na kuwaeleza ndugu zangu namna ambavyo ninawashukuru. Lakini kwa kifupi ninawashukuru mno. Pamoja na shukrani hizi ndugu zangu, niombe kwa sasa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jambo hili kubwa sana alilonitunuku mimi, ambaye pengine nilikuwa sistahili, lakini leo amenistahilisha mimi kuwa mbunge mteule wa Mbeya mjini. Ninamshukuru Mungu kwa ulinzi wake. Kampeni zilikuwa ndefu, lakini amenitunza. Nanyi mnaniona sasa bado niko vizuri kiafya. Ameniwezesha kuvumilia yale yote ambayo huwa yanatokea kipindi cha kampeni. Ziko nyakati ambazo mimi kama mwanadamu ningeweza kukasirika kwa namna ambavyo vyama vingine, na sitataka kutaja majina ya vyama hapa, pengine namna ambavyo vilikuwa vinatoa matusi, na nionyeshe masikitiko yangu kwamba matusi mengi yalielekea kwangu kwa sababu tu mimi ni mwanamke. Lakini pamoja na hayo, nafikiri huu ni muda sisi kama jamii wa kuja pamoja na kuijenga jamii yetu, na hata wale waliokuwa wakinitukana majukwani wawe na uhakika nimewasamehe, na tuendelee kuijenga Mbeya yetu kwa pamoja. Siasa si uadui. Sote tulikuwa tunajaribu kuiambia jamii namna ambavyo tunaweza kuwapa uwakilishi ulio bora, na sasa wana Mbeya wameshaamua kwamba mwakilishi bora kwa kipindi hiki atakuwa Tulia. Niwaombe sana ndugu zangu, tuendelee kushirikiana, vyama vyote tushirikiane kuijenga Mbeya yetu ambayo tunaitamani. Na hapa wako wagombea wa vyama vingine, na wao walikuwa na sera zao, na wao walikuwa na mambo ambayo wangetamani yafanyike hapa Mbeya mjini. Mimi nitakuwa tayari kushirikiana nao kupokea ushauri, ili na wao yale ambayo wanatamani yafanyike hapa Mbeya mjini basi yafanyike. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Nitazungumza nanyi wakati mwingine Mwenyezi Mungu atakapotupa fursa. Asanteni sana sana wote. Pia ninawashukuru wagombea wenzangu kwa sababu wamenipa nafasi ya kuonesha kwamba tunaweza kuingia kwenye ushindani na akaibuka mmoja mshindi. Ushirikiano wao uliokuwepo naamini utaendelea kuwepo na tutafanya kazi pamoja kuiendeleza Mbeya yetu. Asanteni sana ndugu zangu kwa kura ambazo mmewapa pia madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Hawatapata fursa kuzungumza siku ya leo, lakini ninawashukuru sana wana Mbeya mjini kwa heshima mliokipa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia ninawashukuru sana sana kwa kura nyingi mlizompatia Mheshimiwa Rais. Tunaamini zitakapotangazwa hizo kura zitaashiria namna ambavyo Mbeya mjini imebadilika na mkoa mzima wa Mbeya umebadilika na nyanda za juu kusini pia. Asanteni sana kwa